Wow, Goatwives. Leo nataka kunena na nyinyi. Goatwives, nyinyi ni wazuri sana, lakini mko na shida moja. Tuseme mtu sababu wewe alikuoa ulitosheka mpaka sasa, wewe kazi yako ni kuongea vibaya ukiwa kwa boma, yeye humuonangi kama mtu. Wewe ukiwa kwa boma, ile nguo yenye uliolewa nayo miaka 6 ijayo, bado hiyo nguo ndio unavaanga, bado unavaanga kitishati kingine chenye hata haujavaa mbura, na bado kimeandikwa na huku nyuma seng'enge ni ng'ombe, na ndicho umekuja nacho kwa kitanda. Sasa huyu mbabas maybe Mungu amembariki, badala ya utembee na vyenye kulivyo, hata kwako kwa nyumba ukiangalia zile vitu zenye uliolewa nazo kwa hizo nyumba, umekataa kuchange, kukuwa mtu wa kuchange, kukuwa mtu wa kuchange. Sababu mwanaume, wacha nikuambie kitu, ameumbwa akiwa wa kuona vitu mpya kila siku. Sasa shida ni wewe ukatae kukua una move na time na kukunini na kununua vitu mpya, kukua kama ni nyumba yako ama nini, unabadilisha kubadilisha, hata kama ni viti heri ukuwe unapiduanisha pande hii, siku hiyo ingine kinaangalia pande hii. At least huyu mtu ana break monotony akitoka kazini. Imekuwa sasa wewe sababu unasemaga mzee ni wangu, huwezi nyang'anywa mzee, na saa zingine unaona umemkalia. Sasa inakuwa wewe you are very rigid, uko tu vyenye ulivyo. Wacha nikwambie, wakati huyo mzee amepitia pahali na hakunywangi, aona wasichana wakiwa na miniskirt, aona wakiwa wamevaa vizuri, kanywele kameshikwa vizuri, na wewe bado kinywele ni kile cha wigi chenye bado kinatoa kaharufu. Wacha nikwambie, kitakuramba. Na sasa shida yako uko hapo ukibaki ati wewe sasa kazi yako ni kupiga magoti ati ndivyo bwana arudi nyumbani. Wacha nikwambie, huyo bwana mwenye una Mungu mwenye unaomba ukipiga magoti ati ndivyo bwana asabaratike, huyo malaya wake asabaratike. Wacha nikwambie, hakuna maombi kama hiyo itafika. Na wacha nikwambie, kama huyo Mungu anakusikiaga, angekuwa amekushikia huyu bwanako asiende kwa malaya. Kwa nini hakukushikia? Unataka tu sasa asikie ya kuangamiza, lakini wewe mwenyewe humuombi akupatie revelation ya how you can change maybe your style ya kuishi, uache kuishi maisha yenye imeboeka. Wewe mambo yote hata nini unaonaga tu shetani, hata nini unaonaga tu shetani. Sasa kazi yako ni kushinda ati na Biblia hapo umelalia kwa kitanda ati ni Mungu anakuzia. Wacha nikwambie kitakuramba vibaya sana. Lazima you follow na buoyancy ya life. Hii tusichana kwenye tuko huku, wacha kujifanya ati wewe ni mzee hapo. Kama lazima uangalie mzee wako ni picha gani anapendaga. Kitu ya kwanza ujifanye rafiki ya bwanako, uangalie ni picha gani anapendaga. Wacha kumsikia ati akiwa kwa simu yake, hata kama anaona ka TikTok akikuta kimama hapo, ati sasa lazima aflip sababu flow na yeye na uache makelele yenye haina maana. Angalia ni kitu gani yenye mnaweza flow na yeye, ndivyo kama ndio hiyo mavazi umuulize, na hii switi ni nzuri. Ukienda kununua nguo unamuuliza hii switi na kaji, hii inakubaba. Wacha nikuambie, huyu mzai hata ataacha hao wengine wote arudi kwako. Lakini sasa wewe jioni ni kumngojea ukiwa na kitisha chenye kimeandikwa sengenge ni ng'ombe 8 kills, unamngojea hapo ati sasa uanze kumwombea mabaya. Wacha nikwambie haitafika, na kama itafika ujue huyo ni mzee wako. Akifilisika hata wewe akifilisika mtafilisika nyote. Na kama ni kumwacha, utamwacha ukaende sasa ukakue side chick kwingine, na wewe ndiye ulikuwa main chick. Kunakuwa na main chick, wewe ndiye ulikuwa main chick. Sasa utamwacha uende ukakue side chick, sababu yeye amepiga umalaya, na wewe mwenyewe ndiye umekataa kukaa na muda. Mwanaume ameumbwa. Wacha nikwambie, kama eyebrow zako zimetoka, enda upake rangi. Kama wewe unaona ni ukweli sura inaleta shida kidogo, paka Blue Band mkebe moja. Wale wanawake wenye ni sura kiatu wamefika Keno kurudi na huko nyuma, na wamefika kwa bila kurudi na huko. Wewe kama ni wanai ama ile town yenye iko na huko kwenu, wewe jipake Blue Band mkebe moja. Wewe usijali hata kama itamwagika ukipelekwa swimming pool, lakini ile wakati yenye mnafurahia huko na mkipelekana na yeye unafanyiwa bado wanaona you are marketable na bado uko kwa fashion. Huyu mtu anaona ah, kweli sikuwa nimetupa mbao. Ile kitu ingine.
Huyu mwanaume saa zingine mfurahishage, mnunuliage tu nini tu present. Sasa wewe umekaa maisha imeboeka, hata hamwezi cheka, ni vyenye wewe umejifanya ati niliolewa. Sasa nikwambie huyu mwanamume anataenda na anunulie mtu mwingine nyumba kule na aseme maisha itajishughulikia baadaye. So kindly, Goatwives, change.